Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Mbele yako tuko na mzee wetu, Mzee Abdull, mzee wetu ambaye bila shaka utakuwa ulimisi sana kumtazama, kumsikia. Sasa leo tupo na mzee wetu. Mzee, shikamoo.
Ya marhaba za kazi.
Safi, habari ya maisha?
Bana, mshukuru Mungu, maisha yanaendelea.
Okay. Nataka tuanzie hapa Mzee Abdull, maisha yanaendeje?
Bana, kikubwa bana, kusema kweli, roho ndio kila kitu. Na kikubwa zaidi wa kumshukuru aliyokupa hiyo roho ni Mwenyezi Mungu, akuhitaji mara moja na wakati wote anaichukua. Kwa hiyo mpaka muda huu na wakati huu niliokuwa nao, kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu acha Mungu. Itatokea lingine baadaye, yote ya Mungu. Ya.
Okay, sawa. Mzee Abdull, turudi kwenye masuala ya kijamii. Ulishawahi kufikiria kuishi nje ya mji? Naona hapa ni katikati ya mji. Hivi kuna siku ulishawahi ukakaa ukafikiria kwamba siku moja mambo yakiwa hivi na hivi nitatakiwa niende nikaishi pembezoni mwa mji ili kukwepa vurugu zote za mjini?
Da, hiyo nilikuwa napenda sana hiyo. Nilikuwa napenda, niliweka kwenye mawazo sema kutokana na mpangilio wa kimaisha na hali yenyewe imekuwa sio nzuri. Na sehemu sasa hivi uende uanze maisha mbali afu watu hawakujui sana. Mimi mwenyewe kidogo na matatizo ya miguu. Hicho ndio kinachonitia kipengele kinakuwa kigumu kidogo kusema kweli, lakini nilipenda sana kitu kama hicho, kubadilisha maisha unajua. Maana ingekuwa kama enzi zangu bado niko okay vile ilivyo, ningekuwa nishatoka. Nadhani mngekuwa mnanitafuta sehemu zinginezo, sasa hivi sio tena Magomeni.
Vurugu za mtaani hizi za mjini ungeondokana nazo.
Ningeondoka nazo kwa sababu kwanza ukijibadilisha kidogo inakuwa kuna unafuu fulani, hata vitu vingine kidogo vinaweza vikaenda kwako. Kwa sababu sasa hivi unaweza kukaa hapa kwa muda, kuna watu wana mambo ya uzawa, mtu anakuwa anakuchukia na kuchekea tu mdomoni, lakini kiundana anakuwa hayupo pamoja na wewe. Sasa vitu kama hivyo mtu kivigundua unaona da, baadaye kama ingekuwa vipi ningeenda sehemu nyingine ningeanza maisha. Sema kutokana sasa na sehemu zenyewe afu nikiwa mbali na mimi mwenyewe na afya yangu inakuwa kidogo tatizo ndilo linalonisumbua kusema kweli.
Sawa sawa, Mzee Abdull, umekuwa na umaarufu mkubwa mtaani, lakini pia umekuwa na umaarufu mkubwa mtandaoni. Wengi wanatamani kujua lifestyle ya Mzee Abdull ikoje. Hivi mzee, asubuhi ukiamka, kitu cha kwanza kukishika inakuwa ni nini?
Mara nyingi kutokana na afya yangu jinsi ilivyo, mara nyingi sana napenda kumsaidia mama ndani, wife wangu. Chukua chukua ufagio, piga piga deki, toka hapo na kwa mwili ushaingia joto. Sasa nikachukata nyuma tu kidogo hapo, karuka kichwa chura, nikanyosha kiungo, viungo vyangu nini, kimeza kipungu, mwili umepata joto, nikajimwagia maji, nikaomba Mungu, nikatoka nje. Ya. Na mara nyingi sana kiona vipi na uwezo muda bado na wa Ilala, naenda kufanya shopping ya kupiga midundo, kuja nasafisha safisha, naanza tu kuanza maisha na kuomba Mwenyezi Mungu anisaidie kwenye maisha yangu.
Ushirikiano wa Mzee Abdull na majirani zake mtaani ukoje?
Ni vitu vya kawaida kwenye misiba na kuwepo, kusema kwa wamenizoea, unajua jina na jinsi ninavyoenda. Watu wengine wanashangaa. Mpaka mtu mwingine anakuja kusema, anaambia mtu babake mtu fulani, babake mtu fulani, mbona iko simple sana? Mbona tofauti na jina ambalo alilopewa. Kwenye shughuli na kwa karibu na watu, ikiwa wenzangu wagonjwa na kwa mwepesi wa kuwatembelea, jaribu sana kusalimia kila mtu, si mdharau mdogo mkubwa, na kuwa nao pamoja. Najichanganya kwa kila idara unajua. Mara nyingi nakuwa napenda kujichanganya kila idara najichanganya kusema kweli. Nashukuru Mwenyezi Mungu amenikubali nenda nao sambamba. Kuna wengine walikuwa wanaona labda kama na wasanii, lakini mpaka wamenikubali, wamenizoea, wamenipokea fresh tu, mtu wa kawaida. Nashukuru kusema kweli.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, Mzee Abdull ni mzee wa watu.
Ya kabisa, 100 kwa 100.
Okay, sawa. Hapa nyumbani kwako sio mara ya kwanza kuja, ni mara nyingi nakuja. Naona kuna nyumba kubwa hii na kuna nyumba ndogo. Tafsiri yake ni kwamba Mzee Abdull, kwenye ile nyumba ndogo kuna wapangaji.
Napata visenti vya kula, visenti vya kusafisha safisha. Muda mwingine nyumba inatakiwa ipigwe rangi, ipate huduma ndogo ndogo na sehemu za nini. Sasa ukikaa hivi hivi bila kupata, muda mwingine nao muda ukifika inanisaidia kupata tela vyakula ndani. Usipende sana kutegemea tegemea kila time mpaka mtu aogope kupokea simu yako, akiona tu anajua da, hii hatari. Kumbe mtu inawezekana ukamwambia neno la msiba au unaumwa, lakini akaona simu yako ushazoea kupiga piga mizinga, akaona da, siwezi nikapokea simu. Kumbe mtu ana matatizo mengine tofauti. Unajua si binadamu tulivyo. Yaani hicho tu kusema kweli nashukuru. Nimepata wapangaji wangu kadhaa nao ndani naishi nao kama ndugu, watoto wangu. Tunaenda sawa kimaisha kusema kweli.
Okay. Ulishawahi kumfukuza mpangaji kwa yeye kukosa kodi?
Sijawahi. Na wapangaji wangu wote wanaondokaga wenyewe, tena akiondoka hapa anakuwa kashajenga. Na mara nyingi akiondokaga hapa wanakaa, lakini muda mwingine wanakuja kunitembelea kusema. Tunakuwa kwa amani, tunakaa kama watoto wangu, tunaishi ambao hamna majivuno, wenyewe wanashangaa unajua. Unajua paka mpangaji anaondoka afu anarudi kuja kukutembelea. Ni adimu sana vitu kama hivyo. Sema kweli mimi nashukuru, naishi na wapangaji wangu vizuri.
Okay, sawa. Leo tunapiga maswali ya kawaida Mzee Abdull. Ni vitu gani ambavyo ulitamani sana kuvifanya enzi za ujana wako, lakini kwa bahati mbaya Mzee Abdull hujafanikisha kuvitimiza mpaka leo?
Vipato ndio kila kitu. Malengo ndio kila kitu. Na kufanya kitu ambacho uko kwenye mwelekeo nacho ndio kila kitu. Unajua mtu ukikosa kitu unadharaulika sana. Na fight mpaka nilipokuwepo sasa hivi mimi nishafeli. Sema tu namshukuru Mwenyezi Mungu sababu na kibanda changu hapa. Lakini sasa itakuwa niwe mbali kupita kiwango. Nilipataga nikaja nika drop mpaka leo ndo nime drop moja kwa moja. Lakini kilichobakia namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengine hawana kama hiki nilichokuwa nacho, wanakitafuta kusema kweli. Namshukuru Mungu nilipofikia sio mbaya sana. Maisha yanaenda. Yeah.
Diamond Platnumz almaarufu kama Nasib Abduli amechaguliwa kuwania tuzo za BET. Amekuwa ni Mtanzania pekee ambaye amechaguliwa. Kupitia akaunti ya Instagram inayomilikiwa na wewe, nimekutana na posti ambayo imemposti Diamond Platnumz na kumtakia kila la heri, lakini pia na kuwataka Watanzania wampigie kula msanii Diamond Platnumz. Hii imekuweje? Ni wewe umeposti ama kuna mtu anaiendesha akaunti yako ya Instagram ndiye ambaye amefanya hicho kitu?
Hii kuna mtu wangu anaiendesha, lakini hata mimi nashukuru kama akafanya kitu kama hicho, kitu muhimu. Yule mwanamuziki wetu, mwanetu, mtoto wetu, anatetea Tanzania nzima, anapepesha bendera kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo tumpe support, tumuombee dua Mwenyezi Mungu amjalie, amtilie wepesi, awe shujaa, afanikiwe katika lengo lake aliloliweka kwenye kichwa chake. Ya hata mimi kama itakuwa kufanya hivyo basi namfungulia Mwenyezi Mungu amtilie wepesi apate kufanikiwa kusema kweli. Yeah.
Okay, sawa. Ni kitu gani Watanzania hawakijui kutoka kwa Mzee Abdull? Leo nawasanua sasa kwamba nyinyi hamfahamu kitu hiki, ni hivi.
Ni vitu vya kawaida tu kwenye jamii, kugombana, kuelewana, hata katika nyumba zote usitegemee kwamba watu wanaishi tu wanacheka tu kiundani na kwa tu. Kuna watu wengine sio wakaanza kuona huyu mzee naye mbona ana mawengi, mara anazungumza hivi, mara hivi, mara tukia hivi hivi. Sio kwa sababu umekopishana na mtu basi kawa unashindwa hata kumpa support katika vitu ambavyo anavyovihitaji kuvifanya. Mimi naelewa tu kama kuelewa kama yeye mwenyewe au mama kama mama alipotea au alibugi, kuzungumza tofauti, yule ni mwanetu, tumpe support wa Tanzania. Inabaki kuwa kama kukaa tu kama ni mwanetu tunamfikiria, licha mimi kwa kama alikuwa mzazi au sio mzazi, hata yeye mwenyewe kitendo cha kuniita mimi baba mlezi sio mbaya, yote maisha. Tuwe pamoja, tupendane, tuzikane kwa sababu yote ni mapito. Basi tusipende kuchukiana bila sababu ambayo haina maana yote kimaisha. Yeah.
Swali la mwisho. Mara ya mwisho kupanda daladala ilikuwa ni lini?
Amesha kupanda daladala nilipopigwa picha ile. Natoka Ilala kuchukua viatu.
Ni kero gani kubwa ambayo unakutana nayo ukiwa umepanda daladala?
Mshangao tu watu kusema kweli. Lakini mimi naomba tu watu wanichukulie kitu cha kawaida kama msafiri mwingine au kama binadamu mwingine, ni matokeo tu ya kibinadamu. Yaani kuna vitu vingine vikitokea ni kama mimi nikiwa sehemu ambayo tofauti, mtu anakuwa na mshangao fulani kwa ajili ya nguvu ya mtu fulani. Sasa vitu kama hivyo naomba waviache. Yaani wakiona kama kuna vitu walikosa, basi na mimi mpaka navitumia, basi wajue nao binadamu ni binadamu. Wasitegemee kusema kwamba mimi kwa sababu mtu fulani ana uwezo fulani basi na mimi niwe kama hivyo. Wasiliweke kitu kama hicho, wasikifanye hivyo. Vivyo napenda kumpa sana mwanangu Zubeda, naona kimya zaidi, alikuwa na matatizo yake kiafya, naona mpaka sasa hivi hatujasalimiana kwa muda. Naomba tu kama kutakuwa na matatizo zaidi, simu sina sasa hivi kusema kweli mama. Sije kaona labda tusalimiane huko kaniona huyo mzee vipi. Naomba kama kutakuwa na matatizo ya maradhi au yuko kiafya tofauti, Mwenyezi Mungu akuepushe, akupe afya njema. Mimi nipo kama nipo, tusalimiane, tuwe pamoja. Umenifanyia mengi, siwezi kukusahau yani. Piga ua, sitoweza kukusahau kusema kweli. Yani sina mengi ya kuzungumza, yangu ni hayo kusema kweli.
Okay. Bye bye.